Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Mimi nilikuwa natakaje yule binti umuue. Eh, umuue yule binti.
Mama, mwanzoni ulisema yule binti umfahamu. Sasa hizi unakuja unaniambia mimi yule binti nimuue. Nimuue kwa sababu gani?
Kiukweli yule binti nilikuficha tu, namfahamu vizuri sana. Yule binti bwana amenisababisha matatizo makubwa nyumbani kwangu. Na hata si ajabu matatizo aliyopata mwanangu kwa kipindi hiki, yeye ndo kasababisha. Pale alipo yule binti ana mimba. Alikuja nyumbani kwangu akadai ana mimba ya mwanangu. Akalazimisha pale, tukakubaliana naye, ikabidi anakawa anaishi pale. Ila baada ya muda akaja kijana mmoja kudai kuwa mimba ile ni ya mwana ya kwake yeye. Na yule kijana alifanyia fujo, yani nilikuwa mimi sina amani na mpaka akafia hatua kuniua mimi, kutaka kuniua. Na Basola pia amenishikia. Sasa dokta, kwa sababu yule binti mimi siishi kwa amani kwa ajili yake na nafasi kama hii ndio nzuri. Kwa nini tusimuue? Si unamchoma tu sindano ya sumu, anakufa moja kwa moja. Yaani mimi kile kiwanja nitakupa chote, ni kikubwa hicho. Utaki?
Naomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize vizuri kabisa. Professional yangu mimi sio ya kuua. Ni kuwasaidia watu waweze kupona. Sawa mama? Huko unapofikia wewe ni mbali sana.
Pepe, unaitwa nani?
Shazi.
Shazi. Shazi. Unamjua kijana mmoja hivi anaitwa nani? Anaitwa Jeba.
Jeba namfahamu, ni kakaangu.
Kakako?
Ndio.
Na anaishi hapa?
Ndio, anaishi hapa.
Yuko ananyoa hivi kama anajifanya sharobalo, si ndio?
Ndio.
Aha. Sasa hapo nimefika mahala pake, ndipo ambapo nilikuwa napataka. Anataka kufanana na wewe, lakini iko kijungu, yeye amekuzidi. Ana shape hivi likubwa, mweupe, ana kisura, ana kikomwe kama tunda ya ubuyu. Ushawahi kumuona yeye? Amewahi kuja hapa? Hebu kaa, labda nakushindwa shindwa kuongea ango. Naomba niambie, unamjua mjui? Anaitwa Charity, unamjua?
Ndio, namjua.
Unamfahamuje?
Nakumbuka alishawahi kunisaidia.
Aliwahi kukusaidia? Alikusaidia nini?
Kuna vitu tu ambavyo alishawahi kunisaidiaga ndo.
Na anakuja hapa kwa nani?
Huwa anakuja ni alafu pia ni wifi yangu mchumba wake na Jeba.
Nini? Yaani Charity ni wifi yako mchumba wake na Jeba?
Ndio.
Charity. Sasa naanza kupata ukweli. Aha.
Kazi alionipa mimi nimemdanganya, nimekamilisha. Ila hii issue ni ya mimi na wewe. Sio nilo vizuri? Kwa nitakachokifanya, nitakapokuchoma ile sindano ya usingizi, yeye atapita kujiridhisha. Alafu mimi na wewe tunabaki tukiwa salama. Ila nina ushauri kwako. Naomba upunguze mawasiliano na yule mama. Ikiwezekana pia hata na kijana wake, kwa sababu si mtu mzuri yule mama kwako hata kidogo. Kwa hiyo kama kwangu itashindikana, atatafuta njia nyingine ya kukupoteza.
Aha. Kama. Kwanza cha msingi kimoja ambacho umekifanya kuwahi kwa wakati. Yaani bahati yako tu. Unajaribu kuonyesha moyo wa adabu na heshima.
Ungechelewa sekunde moja tu, basi ungekuta hapa ndani nimeharibu kila kitu.
Kazi yako ulionipa nimeikamilisha.
Kazi gani?
Mapema hivi umeshasahau?
Ah, ulinitisha na mimi nikawa nishakata tamaa.
Tayari nishamchoma sindano ile binti na kazi imeisha.
Kweli?
Sasa nikudanganye nini?
Asante dokta, nashukuru.
Okay. Mimi kazi yangu nimemaliza. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba malipo yangu usije ukanisumbua.
Dakika